Hujambo mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, mimi Sidat Khamis, lakini leo tupo katika kijiji cha Bambi ambapo tutazungumza na wakulima wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na ukulima wa mabilingani, bamia pamoja na vitu vingine. Na leo tupo katika mkoa wa Kati, wilaya ya Kusini Unguja, ambako hapa mbele yangu nipo na kijana ambaye anajishughulisha na shughuli za ukulima. Atajitambulisha jina lake pamoja na cheo chake, lakini pia atatuambia changamoto ambazo anazokutana nazo katika shughuli zake.
Tunazungumza na Fadhil Hassan Fadhili ambaye ni mkazi wa Bambi Matora, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja huo. Katika changamoto na ambazo tunazo ukulima, kitu ambacho kinachotuathiri zaidi mambo ya pembejeo ni ghali mno, mambo ya mbolea inakuwa ni ngumu sana, zimepanda bei kupitukia. Hizo ni changamoto ambazo ndo pevu zinatukumba hivi sasa hivi.
Labda katika huu ukulima wote ni wangapi ambao mnajishughulisha na hii kazi?
Tupo wengi sana tu, tunafika karibu ya watu 10 hapa, lakini ndo wapo kidogo tu leo.
Mkimaliza labda kulima, tunasema ni mavuno,
Ndio tunamaliza mavuno.
labda bidhaa zenu mnakuwa mnauza sehemu gani?
Sehemu za kuuza bidhaa kwa kusema ukweli sasa hivi zimekuwa hazipo, ziko mtawanyiko tawanyiko, hatuna sehemu maalum kwa sababu masoko yamekuwa mengi kuliko hizo bidhaa ambazo pa kupeleka hupatambui hivi sasa hivi. Unakuta bidhaa nyingi zinatoa maua humu zinakaa, hazina pa kupelekwa muda huu sasa hivi kwa kusema ukweli. Soko hapana.
Na kwa mfano ikitokezea labda mabamia mumevuna kwa wingi, yale ambayo mengine mumeuza, mengine ambayo mnabakia nayo, yale ambayo mko nayo mnakuwa mnahifadhi katika sehemu gani?
Hakuna sehemu za kuhifadhia kwa sababu teknolojia hiyo bado hapana ya kuhifadhia vitu kama hivyo. Ni kubwa ni kukauka na kunyauka basi, hakuna jingine, ni hasara tu inakuwa.
Labda una wito gani ama wakijitokeza wafadhili ambao wanaweza kujikita katika hizi shughuli zenu za ukulima, kuwaweza kuwasaidia, labda kuwaletea hivyo vifaa maalum ambavyo mnaweza kuhifadhia vitu ambavyo mmetoka kuvuna huko, halafu mkaweza kuhifadhi pale?
Wakitokea hatuwakatai kwa sababu sisi ndio tunatafuta maslahi na tunatafuta ambapo vipi tuweze vya kujikinga na hayo, kwa sababu haiwezekani kwa ndo kiharibike moja kwa moja ukione tu.
Kweli changamoto ni nyingi, nyingi sana. Nyingi kwa maana kwamba kwa mfano kama sasa hivi hapo maji hatuna. Hichi kisima tunatumia watu watatu. Mmoja anatumia usiku, mmoja anatumia asubuhi, mmoja anatumia jioni. Mimi zamu yangu ni ya jioni. Lakini hata nikija jioni maji siyapati. Ziko changamoto nyingi. Serikali tusaidie kwa namna ambavyo inaweza. Tumefanya juhudi kubwa za kilimo, tunapambana sana. Lakini inapofika mwezi wa pili na mwezi wa tatu na mwezi wa kwanza, jua linakuwa ni kali sana, maji yanakuwa hayatoshi.
Changamoto nyingi sana. La mwanzo uhaba pahala kwa kulima, la pili pembejeo, ndo uhaba wenyewe na masoko hamna. Maana hii nanolima hii na ilima, kuna kipindi haitakiwi shilingi 500 haitakiwi, ni uhaba wa masoko sana. Huwa tunapeleka, kuna mtu tu anakuja kuchukua hapa hapa, tena hatujui anakupeleka kama darajani au sokoni, hatutambui. Mimi kuna mtu tu anampa, vipi nkate, kata tena simkujua anakupeleka sokoni au wapi, sitambui. Wito wangu wa serikali, uhaba wa maeneo. Wito wangu wa kina mama wasikae vibarazani kusengenya wenzao, wajishughulishe na ukulima mboga mboga.
Kulima wangu najishughulisha kadiri ya kupambana na hizi changamoto. Naona changamoto ndio unapambana nayo, kuna wadudu mbalimbali, ila wale wadudu mbalimbali wale nashangaa, kuna wadudu mmoja, wadudu wapo wadogo wadogo sana, ila hawafi, wanaitwa kintangaze. Serikali mimi nilikuwa naomba angalau tufanyie, angalau tuletee ile dawa ambayo tuweze kufanya nini, tuweze kupata angalau ile changamoto, mazao yetu awe bora na tuboreshe. Ndio kitu ambacho nilikuwa naomba serikali angalau tu itusaidie.
Changamoto ya kwanza, wadudu haribifu, ng'ombe, mbuzi. Changamoto ya pili, dawa. Mafunzo yanakuwa wengi kuna wakati.
Kwa kile anachokipanda hakiji vizuri kwa sababu ya wadudu. Wito wangu mkubwa naotoa vijana, jishughulisha, sikale mikaani kuiba na kuomba tu.
Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, leo tulikuwepo katika eneo la Bambi Matora ambako tumeweza kuzungumza na wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha mboga mboga, ambako wameweza kutoa changamoto ikiwemo ukosefu wa vifaa pamoja na vitendea kazi, pia ukosefu wa miundombinu ama uhaba wa miundombinu ili kuweza kuboreshewa. Pia katika kipindi cha kiangazi kwa mwezi wa kwanza, wa pili na watatu kunakuwa kuna changamoto sana ya maji, hivyo wameomba serikali kuwaboreshea miundombinu ya maji ili kuweza kunufaika katika mazao yao. Mimi Sidrat Khamis, lakini nyuma ya kamera niko na Mswili pamoja na Rukaiya Vuai, lakini dereva aliyotufanya tufike katika hili eneo la tukio ni Ali Mgomba, lakini pia shukrani zangu za dhati ziende kwa Shesalu Mardhia. Mimi Sidrat Khamis, toa maoni yako kupitia video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.